Ni wababe wawili ambao wanatarajiwa kuwa uwanjani, kila mmoja akiwa anahitaji ushindi. Simba na Azam FC ambao wote hawa ni kutoka bara. Timu zote ambazo zilitolewa katika hatua ya nusu fainali ya kwanza na ya pili zilikuwa ni za kutoka visiwani Zanzibar. Simba iliwafungashia virago KVZ na Azam FC wao waliwafungashia virago KMKM. Ndani ya dakika 180 ambazo zimechezwa uwanja wa New Amaan Complex, jumla yamefungwa mabao 9, ambapo mabao 7 yalipatikana kwenye mchezo wa nusu fainali ya pili kati ya KMKM dhidi ya Azam FC na mabao mawili yalipatikana kwenye mchezo kati ya KVZ dhidi ya Simba, huku mfungaji wa bao la kwanza katika mashindano ya Muungano 2024 akiwa ni mwamba wa kumwita Michael Fredi kutoka kikosi cha Simba. Naitwa Lunyamadi Zombliuka, a boy from Njombe place to be.